Na hivi mnapokuwa mnatumia ubabe na nguvu na kuimba nyimbo hizi za kuonyesha ukatili wa mioyo mlionayo, unazidi kuthibitisha kwamba wapinzani ndio wenye akili, wapinzani ndio wenye nia njema na taifa hili, wapinzani ndio wanaweza kuwa viongozi bora kwa watu.
Mtoni wawe chakula cha mamba.
Wapinzani wakifa, sisi hatuwezi kulia, tutawatupa mtoni, wawe chakula cha mamba.
Wapinzani wakifa, sisi tuwezi kulia, tutawatupa mtoni wawe chakula cha mamba.
Wapinzani wakifa, sisi hatuwezi kulia.
Kiuhalisia mnatisha sana, huo ndio ukweli. Mnatisha sana na mnatabiri mambo magumu sana kwenye taifa hili. Ikiwa chama tawala mnakuwa na ujasiri wa kuimba nyimbo zinazodhihirisha ukatili mlionao ndani ya mioyo yenu, mnaona nini? Au mnataka Watanzania tuone nini miaka ijayo ya utawala wenu? Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 12 inasema, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, basi ninyi tendeni hivyo hivyo, maana hiyo ndio kutimiza Torati na manabii. Lolote ambalo unataka utendewe na mtu mwingine, basi wewe uwe wa kwanza kulitenda hilo kwa mtu mwingine. Ikiwa mnakuwa na ujasiri wa kuimba kwamba wapinzani wakifa mwezi kulia, mtawatupa mtoni wawe chakula cha mamba, ni wanadamu wenzenu. Mnasema hayo, mnaimba hayo, huku tukiona Tundu Lissu kawekwa ndani, kapewa kesi ya uhaini, kesi ambayo hukumu yake ni kunyongwa. Hata yeye akifa hamwezi kulia, mtamtupa tu mtoni. Lakini mna uhakika kwamba, au mna uhakika kabisa kwamba kinachowatisha kwake ni kwa sababu ya maneno ya haki au ya kweli anayoyazungumza, uhalisia ambao unaendelea. Hivyo kwa sababu ya nguvu ya dola mlionayo, mnaona ni afadhali mumkamate mweke kizuizini. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche alitakiwa afanye mkutano Kariakoo akiwa na kibali, akiwa amefuata taratibu zote, lakini mmeenda mmemzuia kufanya mkutano, mmemuondoa eneo lile, mmempeleka maeneo mengine ili tu mumuharibie shughuli yake ya kisiasa. Sasa mambo haya yanatabiri kwamba mnayoyaimba, mnayaimba mkiwa mmedhamiriwa toka ndani ya mioyo yenu. Mimi nawaonya kwa neno la Mungu aliye hai, nawaonya kwa jina la Mungu aliye hai, ya kwamba lolote mnalotaka mtendewe, nanyi mtatendewa. Ninyi ni wanadamu. Kuvaa mashati ya kijani na mashati ya njano kusiwafanye ninyi mhalalishe kwamba ninyi sio wanadamu. Damu zenu ni nyekundu, damu zenu sio za kijani, damu zenu sio za njano. Ninyi damu zenu ni nyekundu kama damu za watu wengine. Ninyi ni watu kama watu wengine. Madhira na madhara mnayoyasababisha kwa watu, mwe mna uhakika ipo siku mtakuja kuyalipia. Wako viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamepotea kwenye mazingira ambayo ni ya kutatanisha sana, akiwemo yule kijana Deus Soka kapotea, haonekani mpaka leo, lakini mnaimba nyimbo wapinzani wakifa mwezi kulia, mtawatupa mtoni wawe chakula cha mamba. Hii mnatudhihirisha nini wa Tanzania? Mnataka tuone nini huku mbele? Mnataka tuone nini? Tuone nini? Na huyu kijana anajinasibu, anajinadi.
Oye! Ndugu zangu, naitwa Godliving Godfrey Kisila. Niliwahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya Arusha mjini. Wakati mzee Masaya anashinda na mimi ndo nilishinda mwenyekiti wa vijana, sare za CCM watu walikuwa hawavai. Kile kikosi cha chinja chinja mimi ndo nilikuwa nakiongoza. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nisiwe msemaji sana. Naombeni kura zenu.
Yatafakari maneno hayo ya hatari.
Huyu anatafuta kura au alikuwa akitafuta kura kwamba wampigie kura aweze kuwa kiongozi kwenye hiko chama, lakini sifa za kuwa kiongozi anajinadi kwamba yeye alikuwa kiongozi wa kile kikosi cha kuchinja chinja. Walikuwa na chinja nini? Ni nini walichokuwa na chinja? Nikiunganisha na wimbo huu kwamba wapinzani wakifa mwezi kulia mtatupa mtoni wa chakula cha mamba. Yaani maneno yenu yanakuwa yanaendana sana na matendo yenu. Hilo ndilo ambalo linakuwa linafanya tuone kwamba ninyi sio wanadamu wa kawaida. Lakini niwahakikishie hivi, yuko mtawala anakwenda kusimama kwenye hili taifa na kuhakikishia shati lako la kijani, shati lako la njano utalichukia maisha yako yote kwa sababu linakuponza. Ukishavaa hilo shati, ukishaitwa wewe kwamba ni wa Chama cha Mapinduzi, basi ni kufanya hata mapinduzi ya uhai wa watu, ni kufanya mapinduzi ya sheria. Sheria zinasema hivi, mnaenda kinyume chake. Taratibu zinaenda hivi, nyie mnaenda kinyume chake. Watu wanatakiwa walindwe, wawe salama na mali zao. Nyie mnatumia vyombo vya dola hivyo hivyo kukandamiza uhuru wa watu, kukanyaga sheria. Hivi tunafika wapi? Machungu na mateso ambayo tunayapata sisi watoa kodi huku chini yanayosababishwa na ninyi, unafikiri haya machungu mwisho wa siku itakuwaje? Mnaimba wimbo wa kwamba Tanzania ni nchi ya amani, kwamba tunataka amani, lakini ninyi wenyewe ndio chanzo kikubwa cha kuiharibu hiyo amani. Mnategemea tufike wapi? Watu wakianza kupigana wao kwa wao, yakitokea machafuko hapa, mtaanza kutuita wachungaji tuombe taifa, mtaanza kutuita tuanze kulia kwa Mungu ili machafuko yazime. Yatazimeje machafuko ambayo mnazidi kuyasababisha na wenyewe mnaona? Mnakuwa mnatupa kazi ngumu watumishi wa Mungu kwenye vitu vya kipumbavu ambavyo ninyi wenyewe mnakuwa mnavisukuma kwa mikono yenu. Vitu ambavyo wanakuwa wanavilalamikia wapinzani, mngekuwa mna akili vizuri. Yale ambayo wapinzani wangekuwa wanayalalamikia kwamba tunataka reforms, mngekuwa mnafanya hivyo kwamba mnarekebisha maeneo yanayotakiwa kurekebishwa, mnafanya upya maeneo yanatakiwa kufanyiwa upya, ikiwa ni sheria, ikiwa ni taratibu za uchaguzi zinafanyiwa upya kama wanavyotaka. Mngekuwa mna akili sana, maneno haya yasingekuwa yanaendelea. Wakitaka reforms, mkifanya reforms hawataendelea kupiga kelele wanataka reforms. Wakipiga kelele watu wetu wanatekwa. Hakikisheni vyombo vya dola vinahakikisha vinazima utekaji. Utekaji ukiisha hawatapiga kelele kwamba tunatekwa, watakuwa ni waongo. Wakisema taifa letu linaibiwa na wahuni wachache, mkiwadhibiti hao wahuni wezi, mali ya taifa, rasilimali ya taifa ikagawanywa kwa usawa kwa kila raia, kwa kila mwananchi, kodi ikatozwa standard, kila kitu kitaenda sawa. Wapinzani hawatakuwa na sauti kuliko ubabe na nguvu mnazozitumia. Na hivi mnapokuwa mnatumia ubabe na nguvu na kuimba nyimbo hizi za kuonyesha ukatili wa mioyo mlionayo, unazidi kuthibitisha kwamba wapinzani ndio wenye akili, wapinzani ndio wenye nia njema na taifa hili, wapinzani ndio wanaweza kuwa viongozi bora kwa watu, lakini sio ubabe ambao mnakuwa mnatumia, sio nguvu ambayo mnakuwa mnatumia. Mnadiriki kutumia polisi kuwatawanya watu wasishiriki mikutano, kuwatawanya wa Chadema wasifanye mikutano. Eneo hilo hilo ambalo CCM ameenda kufanya mkutano, mtu wa Chadema akienda kufanya mkutano anakuwa ameshavunja sheria. Je, hizi sheria zinafuatwa na chama kimoja tu? Je, hamuoni kama kuna double standard ambayo mnakuwa mnaifanya? Yatafakarini haya, myafikiri. Ipo siku utakuwa nje na hilo shati lako la kijani na la njano, na kuhakikishia wewe ni mwanadamu, kuna mahali utakuja kubanwa, utaumia na utamhitaji mtu akusaidie. Hautasaidiwa kwa sababu wewe ulikokifurahia wengine wanavyoumia, na unasema tutawatupa mtoni wawe chakula cha mamba. Kuumia mtaumia tu, mtaumia tu, na wahakikishia mtaumia tu. Malipo ni hapa hapa duniani, hapa hapa utalipwa sawa sana yale ambayo unayatenda. Uwe na wakati mwema.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.